Alaikum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Na wala ijana fupi, ni fupi kwa sababu ni katika yale ambayo nyoyo ambazo zinataka haki zinahitajia sana. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe Sheikh Shuraih. Hakika istinbat daqiq tena jidda katika hizi aujuh za mfanano wa Khamis Imam na Abul Hasan Al-Ma'ribi, na bila shaka uhalisia uko hivyo, na tunamwomba Allah amlipe na mrehemu Sheikh Rabi. Kwa hakika amefanya khidma kubwa sana ya sunna. Angalia istinbatati hizi, na hasa inapokuwa shubha na fitan zinatokana na watu wamejinasibisha na sunna, jambo ni kubwa. Ama watu wa nje, kila mmoja atosha kuwa radi na kujua ni watu wa batili. Hawa watu wa nje hao masufi, mahizbi, makhwani, kwa ujumla wale wako wazi sana. Shida inakuja kwa wale ambao wamevaa vazi la usalafi na vazi la sunna. Kufanya kashfu juu ya watu hawa ni jambo zito sana. Wa huwa jihadun adhim la yutiquhu kullu ahad, ni jihadi kubwa hawakuiweza wengi, hawaiwezi. Sasa juu ya haya yaliyotangulia, naona muda kama umeenda, lakini nahisi kama haujaenda, kwa sababu naona bado nyuso zinachangamka. Mwanzo nilitamani niseme siweki taarifa, nitaiweka kesho, ima asubuhi au magharibi au isha, lakini nimelazimika, lazima niweke taarifa. Mimi nitaanzia kipengele kimoja tu cha kwanza, na vitafuatia kama viwili au vitatu au vitano, ila yasha Allah. Mimi nimefanya kuitafuta haraka haraka ile sauti ya Abul Fadhl, alafu tusome kitu fulani tu. Tulidurusu swali alilouliza Khamis Imam kabla kumuuliza Dr. Sheikh Arafat, na leo tumedurusu au tumesoma kwa mara nyingine au tumelisikiliza kwa mara nyingine kwa uzuri pamoja na majawabu. Yeye aliuliza kuhusiana na hali katika nchi yetu, kuna kikundi kimeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu au wagonjwa mahospitalini, kinafanya kadha wa kadha wa kadha. Je, yafaa kukitahadharisha kikundi hiki waziwazi? Je, yafaa kukisaidia kikundi hiki kujitolea kwa mali na mfano wake? Je, kadha wa kadha, kwa kujua kwamba kikundi hiki kinafanya mambo yake waziwazi katika hospitali na kinasifiwa upande wa daula. Mwisho wa yote Sheikh Arafat naye akauliza maswali aliyouliza. Mwisho wa yote Sheikh Arafat akana la mania ma anna ahla sunna afdal dhana mfano wake, sio ni ubaya. Sasa nataka tusikilize, mimi nimependa tusikilize, alafu wakati unasikiliza ujiulize, kati ya Abul Fadhl na Dr. Sheikh Arafat nani kajibu swali hili? Mosi, kabla sijaweka sauti. Je, ikiwa Dr. kaenda kinyume na Abul Fadhl, nani alipatia kati ya Abul Fadhl na Sheikh Arafat? Swali la pili. Swali la tatu, ikiwa Sheikh Abul Fadhl msimamo wake ulikuwa ni huru kwamba kikundi hakifai kuanzishwa, kwa nini anashirikiana na Khamis Imam? Swali la tatu, ikiwa msimamo wake ni kwamba kikundi hakifai kuanzishwa na ana khibra na mambo hayo katika nchi hii, kwa nini Khamis Imam hakumuuliza shekhe wake Abul Fadhl? Nataka tuone mfanano au tofauti kati ya majibu ya Sheikh Arafat kadhalika na Abul Fadhl.
Tukishasikiliza vizuri tukaona tofauti au mfanano. Swali la kwanza, je, ni nani kapatia kati ya Sheikh Arafat na Abul Fadhl?
Katika mambo ambayo sheria imehimiza ni kuwatembelea wagonjwa, kuzuru makaburi, hasa ya aqarib, ndugu zako wa karibu, bila kufunga safari, kwenda kuzuru makaburi, kutembelea wagonjwa, kadhalika tashmitu al-atis, ifsha'u salam na mingineyo ambayo imetajwa katika hadithi, ambayo ni katika makarimul akhlaq, bali katika mambo ambayo ndani yake kuna fadhail, na watu watakiwa wahimizwe, kwa sababu mtu anaweza akakaa miaka makaburi pengine ya jamaa zake wako hapo, haja kwenda kuzuru. Wa huwa min ahli sunna, yani katika ahli sunna, miaka ikapita. Sasa si jambo la sawa, utakiwa uwatembelee wale watu wako, usisubiri mfungo tatu kama wanavyofanya baadhi ya watu, au kasubiri mfungo sita kama wanavyosubiri watu masufi na watu wa bid'a. Ukipata wasaa kawatembelee jamaa zako, waombee dua wa ghaib, na pia unapokuwa umewazuru kuna fawaid kama anavyotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kadhalika kuwatembelea wagonjwa mahospitalini au majumbani, katika mambo ambayo yamehimizwa na watu takiwa wayahimize. Sasa suala la kwamba tuunde kikundi cha kuzuru makaburi, tuunde kikundi maalumu hicho kazi yake ni kuzuru makaburi, hili jambo asli ni sunna, lakini huu mtindo huu wa kuunda vikundi hauko. Asli ya kuwatembelea wagonjwa ni jambo limehimizwa, ni sunna katika makarimu al-akhlaq, bali katika fadhail kuna ujira mkubwa. Lakini watu wakaunda vikundi kwa ajili ya hili, halina asli katika dini. Kuna kikundi chetu, kikundi hicho cha la, ikawa ni utaratibu umewekwa, kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, kwamba hivi vikundi maalum. Ni jambo halina asli. Kwa hiyo watu lazima li jambo walitazame, na watu kuhimizwa pia kuwasaidia wagonjwa. Wengine wagonjwa katika hali mbaya, wanahitaji mtu akasimama akatoa ufafanuzi, akaelezea kheri ya kuwasaidia, akafanya targhib, ni jambo la kheri. Au kuwalisha maskini, kuwalisha mayatima, mtu akasimama msikitini akaelezea fadhila ya jambo hili, akawahimiza Waislamu wafanye, ni jambo la kheri. Amrun min al-umuri al-khairiyya, katika mambo ya kheri ambayo Waislamu watakiwa wayapatilize. Lakini sasa kuweka mitindo na taratibu fulani hivi kama vile ndio sheria, hili jambo haliko katika dini, na bid'a huwa mara nyingi zinaanzia katika njia hizo. Ukisoma maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu kile Ar-Radd ala Ash-Shadhili, katika zile auradi, masha Allah, ametaja taasili ya kiilmu katika masala ya vyanzo hivi vya bid'a katika nyiradi na mambo kama hayo. Ni vizuri talibu ilmu akasoma vitabu kama hivi, anakuwa anaweza kupambanukiwa kwamba bid'a ya jaji yaingia ingia vipi. Alhasil kwamba ni jambo kwa kuliwekea utaratibu huo wa vikundi, ikawa ni vikundi vimekaa katika mfumo fulani hivi, ni jambo ambalo halina asili. Lakini tunaweza kuhimizana leo, bwana, hebu twendeni jamani hospitali mara moja, tukaangalie wagonjwa, tukasafishe, tukasaidie. Tukienda pale mkasaidia, mkafanya sawa, tukatoka watu wawili, twende tukazuru makaburi, sawa. Lakini kuufanya kama ndio utaratibu uliowekwa, ni jambo halipo. Si utaratibu maalum, ni jambo halipo. Wallahu a'lam. Kama kuna dalili za kisheria tunaonyesha kwamba hizi hapa, basi tutarudi tutapata dalili.
Kuna haja ya kuendelea? Kwa tafsiri nyingine, Abul Fadhl anamradi Dr. Arafat kwa sababu akasema hakuna ubaya, toa taratibu yani, alafu tuseme mambo kwa mihemko wala kwa pressure wala kwa taasub wala kwa jazba. Kwa sura nyingine tu, Abul Fadhl hapa anamaanisha kikundi hakifai kuundwa. Yule kasemaje? Hakuna ubaya, lakini amepelekewa na nini na nini na kubemendwa. Sisi tunadhania dhana nzuri kwamba namna amesimama alivyombemenda, unafahamu kubemenda, sura nyepesi. Yule akasema la ara maana, huyu kasema haifai, jambo halina asili. Kuwatembelea wagonjwa hilo lipo, limehimizwa katika sheria. Ama kuunda kikundi mara kina katibu na mwenyekiti, mweka hazina, kwa utaratibu wa kuwazuru wagonjwa, hilo halipo, halina asili katika sheria. Na wauliza watu wa sunna nini? Abdul Fadhl kapatia kakosea? Sheikh Arafat ndio. Kwani tunaona kigega, unapata mgagaziko gani kusema kwamba kakosea? Isipokuwa kilichopelekea tunadhania dhana nzuri pia Kwa sababu tumdhaniza na baya Daktari Sheikh Arafat kabemendwa namna alivyoelekezwa, sijui kadha, sijui kinafanya kadha, sijui hakuna badali, sijui hakuna kadha, katengenezewa sura kwamba labda watu huko wanazikwa vibudu, wanazikwa bila kuswaliwa, wanazikwa kadha, labda kikundi hiki pengine dhana nzuri tu hiyo ibakishe kwa Sheikh, kwa sababu ni Sheikh wa Kiislamu. Mnanielewa? Lakini kwa wepesi kapingana naye Mosi. Pili, kamkataa Khamis Imam kuaidi kikundi hicho. Ukisema kikundi hakina asili, unaweza kuruhusu kisaidiwe? Swali. Huyu anasema, je, yafaa kukisaidia kikundi hiki na kujitolea damu na masabuni na vidudu bwasha gani na viroba vya nini? Huyu kasema kikundi hakina asili. Huyu kasema anatetea kisaidiwe na kasema tutaendelea kushirikiana nacho mpaka akili na Shafi wansijai. Sitaanzisha kitu ambacho hakina asili. Sisi yani akili na Shafi wana ujinga huo kuanzisha kitu ambacho hakina asili katika dini, kama alivyosema Abu Fadhl. Kwa sura nyingine tunajiuliza swali, iweje amuhami na kumzaki aliyetetea kikundi hicho ndani ya zama hizi? Hii sauti imetoka, sisi tulisharadi jana kwa kalima ya kwanza ambayo tulitoa katika khutba ya Eid kabla ya sauti hii, na tunadhania kwamba sauti hii au aliyeuliza swali hili ilitokana na hali ya saa, hali ya uhalisia katika uwanja wa dawa, jambo lipo na aliyejibu anaelewa kwamba jambo hili lipo, watu wanafanya. Sasa kuna maswali mengi sana tutayauliza kila siku kwa muda wake. Pengine iweje ushindwe kubainisha kwamba ni jai na hakifai kijai kwa jina, ishie tu kusema kwamba utaratibu huo kama vile utaratibu labda huko Sudani huko haujafika kwetu, watu haujui. Kikundi kipo unakiona kimo nchini, na wewe kwa bahthi na buhuthi ulizozifanya kwa dawa na kwa radi makundi moja mbili tatu unajua. Hivi kuna kusema kufumba fumba kwamba utaratibu huo, utaratibu au kikundi hiki mashaka, hii ni ghuluu, una uhadadi, si ndio? Ni kukosa adabu, si ndio? Yaani tusijali sisi ni kama maiti mbele ya mwoshaji eti eh? Yaani hakuna maswali, wewe upate maswali. Swali linakuja. Kwa nini Khamis Imam aende kuuliza Madina, anajua shekhe wake hapa aliyemtangulia kufanya dawa hapa anapingana na msimamo huo na kauli yake ishatangulia. Swali lingine, hawa wanapendana lillah kwa ajili ya Allah, na kauli imetoka na sauti imeenezwa juzi juzi, japo ilitoka zamani lakini imesambazwa tena majuzi, nadhani hata siku tatu hazijaishi imesambazwa. Kwa nini usifunge safari ukaenda shekhe, mimi nishauliza kwa Dr. Arafat, fatwa yako imeenda kinyume, yafaa kikundi kuundwa na kukisaidia na kinafanya kazi sahihi. Kwa nini hawajanasiliana? Sasa tuachane na iliyopita. Sasa sauti zinaelezwa na wote si wanaisikia, Wakongo wanasikia, wa Umar wanasikia, hii iko dhidi ya Umar. Kwa nini wasiwafuate jamani? Hapo mnatuaibisha, kwa sababu haki iko kadha na fatwa tunayo hii, inaendana na msimamo wa kina Akili na Shafi, ndio wanapinga kuanzishwa kikundi na kukisaidia na kwamba hakina asili. Sisi tulitaja sababu takriban 10 na za uzushi wa jai na kutofaa kusaidiwa, 10 na kwenye mhadhara wetu wa kwanza hapa kwenye mimbari hii, kwa wanaokumbuka wapo, na kama sauti imesahaulika zinaweza zikarushwa tena, sababu hapo kutofaa kikundi hicho, uzushi wa kikundi hicho, na tukataja haya baadhi ya haya hakina asili na Mtume sallam hajafanya wala masahaba wala a'immatu salaf. Jambo liko wazi. Huu ndio msimamo wa ahlul ilmi. Sasa huu msimamo huu wa kwamba hakifai wanauchukuliaje hao masalafu walioko ulimwenguni? Ni ulevi wa vyeo, wa mali, wa njaa, vyakula labda ni nini yani? Tunashindwa kuelewa, sisi tunatatizika. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist, kuweni wenye kusimamia kwa uadilifu kwa ajili ya Allah, simamieni uadilifu lillah. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nas bil haqq, al-haqq al-adl, hukum baina ya watu kwa haki. Jambo liko namna hii, ndio maana nikasema wala siwezi kunyamaza kwa hali ilivyofikia, japokuwa muda ulikuwa umeenda. Mmenielewa ifuatavyo? Mmenielewa? Sauti ndio hii, haifai kuanzisha kikundi hicho, hakina asili.
Huyu anasema kauliza fatwa huko, kalipindisha, kalibemenda, kafanya alivyofanya, kajibiwa kwamba hakuna ubaya. Sisi tukakosoa kwamba hili swali limekosewa na majawabu haya si sahihi kwa mujibu wa hali ya dawa na hali ya mazingira na uanzishi wa kikundi hicho na madhara yake. Kikundi cha kiikhwani bal shibu ya ukhawarij, namna kinavyokwenda yanatoka mazingira kutoka kwa shekhe wa kisalafi eti Daktari Khamis Imam wa kuaidi na kuitia nguvu kikundi hicho. Mnaona kama mambo ya ajabu eh? Hivi swali mmeelewa, mmelisikia, mjaelewa? Abu Zari umeelewa? Unasemaje? Hapo kuna maswali mengi sana, kila mmoja na ya kwake. Na je, shekhe huyu aliyetoa msimamo huu anaona watu wanaradiana, hao wanasema haifai yafaa, haifai yafaa, yafaa kunyamaza yeye wakati huu? Kuna maswali mengi sana hata yaishi. Yeye alisema hakina asili, na kuna watu wameshirikiana naye, wamekitia nguvu, wamekusanya markazi yote ya kike na ya kiume, wameikusanya kikundi hicho kijitolee, kimerushwa live, shughuli zinaendelea, watu wameradi, wamebainisha, mtu kasimama kakitetea kwamba kinatakiwa kiwepo, nataka jai ife, nataka jai ife. Sasa yeye anasema hakina asili, kisichokuwa na asili kinatakiwa kife au kibaki. Wewe unasemaje? Nataka jai ife, watu waendelee kuteseka hospitalini, wagonjwa wazikwa, maiti zizikwe bila sheria. Huyu kasema hakina asili, anayetaka kife ni nani? Sisi kwanza au yule? Kwani amuelewe au nani? Nani? Abu Fadhl. Hata kulikuwa na shida gani ya kutatizika sana ndani ya nchi? Mtu yupo tu kimya, kajifunika makoti kimya, wanafunzi wake wanahangaika huku na huku bana, ndio wanatatizika vijana wa sisi kwetu. Mashaallah, kwa upe mchana wa saa 6 hapa hamna tatizika hapa. Wagonjwa wote washaiyuka huko, wamekimbia kwake. Wagonjwa mfano wako huko huko, mtu kajifunika makoti. Kwa hali kama hii, hata tukiongea maneno makali sisi ndio tushambuliwe, si ndio? Wao fanyeje? Kumilika. Mmenielewa ifuatayo? Sasa kuna maneno tusije kuweka taaliq na hadithi moja kidogo ndefu na baadhi ya akwali za aima kama tatu nne. Hizi naweza nikaziaisha kufanya asubuhi inshallah. Sheikh Abdurrahman bado yupo, ataongeza. Sheikh Abu Shaykh yupo, na mimi inshallah asubuhi utaongeza kila ambacho nakusudia kuongeza, lakini yani ghafla na nikalazimika sauti nitafute, nimeshapoteza muda. Kuna sauti zisizaji ili watu wakae wanatafakari, waelewe uhalisia wa dawa na kile tunachokisema, alafu kila mmoja ajiulize watu wameelewa nini, wamefunikwa nini. Na nikumbatia mapenzi mako, unamkumbatia mtu aliyetetea kidude ambacho hakipo, hakina asili, alafu unampata sikia ndani wakati huu kama ndugu yetu kafanya dawa muda mrefu, kasoma miaka mingi, daktari wa kusoma kweli, kasoma vidubwa gani? Kwani kila daktari ndo kasoma vidubwa gani hivi? Tunamuuliza Abu Fadhili, tazkia au daktari kasoma sana, ujinga huu ndio kutetewa. Vitu ambavyo kwa akili yako wewe huna doktora, unaona havina asili, si ndio? Yeye anayo, anasema vyafaa, ndio unatetea ujinga huo, kwa sababu sitaongeza maneno hapo, itaonekana kuna adabu, si ndio? Hakuna namna. Sasa mmecheza wote, labda mlikula wote ugali sakani, mlifanyaje? Sisi ujinga huo nyumbani. Ya Suleiman, si ujinga huo? Sababu ni ipi? Hebu niambie, hata kijana wangu huyu hapa, kijana wetu, wewe unaelewaje? Si huyu hapa tamhidi. Sasa kama ametatizika, pengine ametatizika huko, anaona hakuna asili, alafu huko kimetetewa, alafu kadha kadha. Kwani ajabu kama shekhe sasa, mimi nimetoa fatwa ya kwamba akifai, na huku umetoa fatwa yafaa. Sheikh Arafat si yuko hai, anaruzukiwa. Sheikh vipi? Kaenda umra mwaka huu nadhani. Sikaenda umra? Kwani wanaenda umra au kufanya? Maka Sheikh akienda ziara, akienda umra, miongoni mwa faida ni kukutana na mashaikh na kutatua baadhi ya kadhaya na kupata baadhi ya nasaha. Ni miongoni mwa faida zinapatikana kwa watu kutembelea miji hiyo na mashaikh hao. Sasa umeenda na wewe huku kuna jambo labda limekutatizia, umekinzana na ndugu yako kipenzi wako Hamisi mwana wa imamu. Sasa tafuta istifsar ya masala. Inapo wala pahitaji aya nyingi wala hadithi nyingi. Yaani ujiulize maswali, utaongeza ujiulize.
Kama wamekinzana na jambo limeleta mkanganyiko na watu wamekatana, si wakati wa kuuliza. Alafu mmoja nasikia mzembe mmoja huyo alienda kama jambo limeshaisha, eti Mujahid alijibu hivyo, jambo lishaisha, lishaisha, ni wazembe, limeisha. Sasa limeshaisha, dawa inakwenda vizuri. Aliuliza na mmoja katika mashaikh huko, jambo linaenda vizuri, wanafikiri kama hatuelewi kadhia, habari zote tunazo, ndio limeisha hivi hivi. Wewe unakubali maisha, wakati ukasema hakina asili, huyu ukasema wasaidieni, wewe unakubali maisha. Limeisha. Pabichi anasema pabichi, Mdigo huyu, mashaallah, Mdigo mwenzio huyo umemsikia na Msambaa Si makabila namaanisha ndio hiyo ndio asili watu tunasibishwa kwao. Unajua sasa mbona tukana kabila? Unamuelewa huyo Mdigo mwenzio? Hamuelewi. Jambo jepesi yani hapa bila kutatizika, kufungua vitabu virefu vikubwa. Hapa kuna nini? Hakina asili, hakifai. Tukisaidieni, endeleeni kusaidia mpaka akili na shati walete kitu ambacho hakina asili. Hasa tunaenda wapi? Na dawa inapelekwa wapi? Haya ndio aliyosema al-akh Soloka, Allah muhifadhi. Masha Allah. Wakati wanaanzisha wao dawa, wanaanza kulingania dawa, wanapambana na wale ambao walikuwa dhidi yao kina Barahiani, walifunga safari ya gharama na baadhi ya ikhwa waligharamika kutoka Moshi na kadha, safari kwenda Madina kuuliza fatwa, tumetatizana, yafaa kuanzisha jumuiya, yafaa kuweka kadha, ikawa na sema na mikutano yao kila mwaka tunafanya kadha kadha. Hapana, huo ni usururi. Je, hili kwani mmeshindwa, mmekosa gharama eti ndio sasa hamna mapesa ya kuuliza? Sheikh Soloka alisema baada ya kuwa wameanzisha marakizi na wanafunzi wanakusanyika kwao na wanasoma, wameona wao ndio maulama, hakuna haja ya kwenda kule tena. Vitu kama hivyo walikuwa wanasafiri kwa ndege na sauti mpaka leo zipo. Leo hawezi kuuliza na uwazi na simu ziko, Sheikh Arafati kaifa hadha? Hakuna, kwa sababu wao sasa baada ya kuweka marakizi na wanaona watu wanasongwa kutoka kwao, wanatoka Singida, wanatoka Kondoa, wanatoka Sumbawanga, wanakuja kusoma kwenye vyuo vyao. Sasa wao ndio maulama kibar wa shuyukh al-fudala, shuyukh al-islam wa sunna. Hakuna kuuliza tena wala mashakili wala kadha. Sasa nani atakubaliana ujinga huo? Kwa ufupi, ujinga na uzembe hatuwezi kukubaliana nao. Semeni hatuna adabu, hayo ni ya kwenu. Hiyo ndio hamna adabu na sunna, hamna adabu na sunna. Mnachezea sunna, napiga mpira kama danadana tu. Namba 1 mpigia namba 11, mpigia namba ngapi? Napiga sunna, mnachezea namna hiyo. Nani atakubaliana uzembe huo? Sunna ichezewe. Semeni matusi, shambulieni, hatuwezi kukubaliana na huo uzembe daiman wa abadan. Kusanyeni, fitinisheni, piteni na tuma vijana wenu, tunapita Sultani, tunapita wapi huko vichochoroni, eti mteke makundi. Lakini ujinga huu alhamdulillah watu wanazidi kuelewa na michezo kuchezea sunna. Hapa misimamo hii, huyo na huyo wanaunganaje kwenye masemina? Wanabebanaje kwa misimamo hii tofauti? Kwa nini wasirekebisha hapa? Yeye anatetea kitu cha bid'a, wewe unakipinga. Ndio misimamo ile ya Abul Hasan na shubha zake kwamba idha ikhtalafna fi shakhs la yahumuna dhak, tukitofautiana kwa mtu, wewe unaona ni mtu wa bid'a, mimi naona ni mtu wa sunna, hiyo isitugombanishe sisi. Katika shubha na baadhi ya kawaid alizokuja nazo Abul Hasan na wameziradi maulama akiwa Sheikh Ubaid al-Jabiri na kitabu Najm, ni hii kaida: idha ikhtalafna fi shakhs anta tara annahu sunni wa ana ara annahu mubtadi' la yahumuna dhalik, hiyo haituhusu sisi, tusiikhtilafiane sisi. Yaani tumetofautiana, wewe kumuona mtu wa bid'a, mimi namuona wa sunna, kwani sisi tugombane? Sio ndio kushirikiana, wewe unaona wa bid'a, mimi ni wa sunna. Misimamo ya Abu Hasan wote. Sasa huyu anaona hakifai, huyu anaona kinafaa, anamwaga mitazi kia kumzaki, wanashirikiana kwenye masemina, masafari yanakwenda. Si msimamo wa Abu Hasan wote, wala sio msimamo kufanana na Abu Hasan wote. Msimamo ya hovyo. Tunaelewana kwa sawa? Msimamo wa hovyo. Kanuni haziko namna hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Mimi sijasoma hata aya wala hadithi zaidi ya hii ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi mkuja, lakini kile nilichokusudia kukiweka katika taalimu sijakiweka, na insha Allah pengine kwa wakati ambao na haya Sio kwa Abul Fadhl peke yake, hata wale wanaoungana nao. Tunaelewana? Haya, na hizi nasaha tunazielekeza kwa wote. Sheikh Abu Abdurrahman ametajia mwanzo baadhi ya ikhwa hawa, Abu Ayman Shiraz, Abu Khawla, ikhwa hawa. Na pia sisi wana nini, wana hangaika sisi na Mziwanda, sio umekwenda ukarudi sisi na nani, watatizikeni. Hawa watu wa bid'a hatusemi wasiradiwe, lakini jambo lao liko wazi. Hawa wanaowatetea hao, yani Mziwanda yuko na Jai, wao wamchapa Mziwanda alafu ichapi Jai. Hatuelewi. Hatuelewi. Huyo Ansari Sunna huyo yuko na Jai, wewe wamchapa Ansari Sunna lakini Jai mashaallah, na mtetezi wa Jai mashaallah. Sasa yaani kwa maswala ya kuuliza kikawaida yanahitaji akili nyingi. Hawa wanatutatiza, na alhamdulillah sisi tumeshabaini. Sasa ataendelea kutatizika yule ambaye hataki kufungua akili yake kuelewa usalafi na kuielewa sunna. Hataki, atatatizika na atapata shida sana. Mnaelewa ifuatavyo? Wallahu ta'ala a'lam. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.